Mtazamaji wa Sibuka TV, karibu katika kipindi chetu cha Jamii na Maadili. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Wakati huu sasa napoleta somo hili la leo, naomba nikuombee kwanza, ndugu mtazamaji. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu, wakati wako sasa kusema na mtazamaji huyu ambaye ametenga muda wake kukusikiliza kupitia kinywa changu. Najua Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, utufundishaye tupate faida, uko tayari kutufundisha sisi sote tunaotazama TV ya Sibuka. Somo hili ni zuri umetuandalia, najua litatufaa. Nachoomba nitumie kama chombo chako kuleta baraka, kuleta faida kwa hawa wote ambao wamekubali kukisikiliza na kunitazama. Narudisha kwako utukufu na shukurani kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Mtazamaji, baada ya kukuombea sasa, naomba unipe muda wako tujifunze leo kuhusu somo linaitwa kuandaa urithi. Kuandaa urithi. Nakumbuka niliwahi kuahidi hivyo na leo niko hewani na hilo somo. Tujifunze kuhusu somo la kuandaa urithi. Urithi kwa jumla ni jukumu la wazazi, nitakuja nifafanue baadaye, lakini kishaona tunaongelea urithi kwa wazazi, ina maana watoto hatuwezi kuacha kuwataja. Watoto tunaopewa na Mungu, hakuna atakayetuandalia urithi wa watoto wetu kabisa. Na urithi wa watoto, takupa maandiko hapa, ni jukumu la baba na mama, jukumu la baba na mama wa mtoto au wa watoto. Na watoto ni baraka ya Mwenyezi Mungu na ni mpango wake Mungu tupate watoto. Ni agizo lake tangu alipomuumba mwanadamu wa kwanza Adamu na Hawa, aliwapa agizo hilo. Nitaanza na hilo andiko, kitabu cha Mwanzo, uone agizo la Mungu kwetu wazazi kwa watoto. Anasema hivi, Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 27 na wa 28. Neno linasema namna hii, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na wa 28, anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi mkavitawale. Kwa hiyo ni agizo la Mungu tuzae watoto tuijaze nchi. Sasa hatuishii hapo. Sisi ambao tumepewa nafasi ya kufundisha na kama hivi unanisikiliza unatamani ujue mambo mengi hapo, ni kibali tumepewa kabisa kuzaa watoto na kuijaza nchi. Sasa kwa sentensi hiyo kuna watu ambao wanafanya kama mashindano, wanasahau mbele yake kuna wajibu wa kufanya, mbele yake kuna maagizo mengine ya Mungu, lakini anabeba hili andiko la kuijaza nchi. Watu wanapambana sasa kama mashindano, huyu ana 10, huyu ana 15, alafu inakuwa kama kwake ni sifa. Mimi na watoto 15 bwana. Sasa hivi na wajukuu 30. Ni sawa, ni sawa, lakini je, unasahau kuna mambo mengine ya kuyafahamu hapa tunapoambiwa kuzaa watoto. Mimi nikwambie sentensi ya kwanza nataka nikupe, lazima tuwe na kiasi katika kuzaa watoto. Tuwe na kiasi kwa maana ya kwamba sisi tuna busara, tunasema busara itumike na kiasi lazima kiwepo. Mungu ametuagiza ni kweli tuzae watoto tujaze nchi, lakini hujaambiwa wewe peke yako kujaza nchi mpaka uzae watoto 15, 12, 17. Mwingine anasema sasa utazaje watoto, utajazaje nchi na mke mmoja? Kwa hiyo hana pointi nyingine yoyote inayomsapoti kuoa wake wengine, anataka ajaze nchi. Lakini Lakini Biblia mahali pengine inasema tunatakiwa kuangalia sana walaji wanapoongezeka, niwaite hivyo, sio neno baya, maanake kila mtoto anayekuja na bajeti yake. Sio watu wanavyosemaga kwamba kila mtoto akizaliwa na riziki yake hapa duniani. Mimi sibishani naye huyo mtu anayesema hivyo, lakini gharama iko kwa wazazi kuhakikisha huyu mtu anapata haki zake zote. Kwa hiyo ni bajeti ambayo ni ninyi wazazi mnaozaa hawa watoto kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji yao ya muhimu. Kwa hiyo katika somo langu hili sitaja kutaja pia haki za watoto, nitazitaja ili uone unapokazana kujaza dunia peke yako, ujue kabisa huu wajibu utaweza. Kwa hiyo katika hilo nataka nikwambie kuna kiasi. Kuna mtu mmoja hapa ambaye nitakusomea uone mwenzetu ambaye na yeye alielewa vibaya hilo neno la kujaza dunia. Kweli akakazana kujaza dunia, akazaa watoto mpaka 100. Biblia inasema hivi, Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3. Sikilize huyu mtu aliyezaa watoto 100, akijitahidi kujaza nchi akijitahidi kujaza nchi. Kwa akili yake ya kawaida alidhani labda ameagizwa yeye ajaze peke yake, lakini tunatakiwa wote tushirikiane kujaza hii nchi. Mwingine wawili, mwingine sita, mwingine wanne, mwingine mmoja. Ehe, ndio tunajaza nchi, lakini sio mtu ajipe adhabu ya kupata wingi wa watoto na utitiri wa watoto alafu baadaye anajikuta ameingia kwenye dhambi ya kutotimiza wajibu wake kwa watoto hawa hawa na wake zake hawa, kwa sababu huyu watoto 100 haiwezekani kwamba ni mke mmoja, lakini Biblia ikutaja wake zake walikuwa wangapi, na kama watoto ni 100 wajukuu ni wangapi? Hebu angalia, kama ni kijiji anaweza kawa na kijiji watoto 100. Ni Mhubiri sura ya 6 ule mstari wa 3 anasema mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Miaka yake ni mingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, maana na watoto 100. Tena ikiwa ni zaidi ya hayo, amekosa maziko. Mimi nasema, yani sio mimi Mutashi nasema, Biblia inaendelea kusema hapa. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo wa kuzaa watoto 100 alafu ikafikia mahali akakosa maziko. Kukosa maziko ni pale anapokosa kupata ile heshima yake inayomstahili. Alipashwa mtu maarufu kama huyu apate maziko makubwa, waheshimiwa watoke sehemu mbalimbali, wamekuja kuangalia msiba wa huyu mtu maarufu ameondoka duniani, na watoto wake wamejipanga hapo kutoa heshima za mwisho. Sasa watoto 100 wanajipangaje? Tafsiri yake ndio hii, anasema akakosa maziko yanayomstahili. Hilo neno alikuwekwa, lakini kwa maana kwamba ameacha gumzo, yaani hata majina hawajui. Mama yako ni huyu, mama yako anaitwa nani? Hivi ni yupi, yukoje? Ni yule mweupe? Yaani hata wake zake hajui. Wako wengi watoto 100, nafikiri wake wawili au 10, ni zaidi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani watu wanavyo tafsiri vibaya maagizo ya Mungu. Kwa hiyo watoto 100, na mimi nasema hapana, tusifike huko, tusifike huko kabisa, tuwe na kiasi. Katika kila jambo Biblia inasema tuwe na kiasi, hata katika kuzaa watoto. Ndugu zangu, wazazi wenzangu, tuwe na kiasi. Sasa utaniuliza tutakuwaje na kiasi wakati Mungu amesema tujaze nchi? Tujaze nchi, lakini tunakuwa na kiasi. Tunakuwa na kiasi kwa maana ya kwamba ombi langu na ushauri wangu kwako mtazamaji, zaa watoto au zaeni watoto ambao mtakuwa na uwezo wa kuwahudumia na kuwapa haki zao za msingi ambazo mimi nitazitaja hapa, usikilize kwa makini. Watoto 100, hizi haki hata moja haitatimizwa. Watoto 15, watoto 20, bado nakwambia ni wengi. Mimi sisemi kwamba ni vibaya sana, maana umeamua, maamuzi yanabaki kwa mtu, lakini busara itumike, uwezo, watoto wote wapate haki zao, nitazitaja hapa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kiasi? Dr. Mutashi unasema tuwe na kiasi, lakini sasa inakuwaje? Kwa sababu mama afya yake ni nzuri na safari sio mama, wengine anakuwa na wake wawili watatu wanne, anataka apate hata 30.
Dr. Mutashi, nimekuelewa 100, hata mimi hapana, lakini tufanye hata 20 basi baba. Mimi nasema sikupi kibali hicho, mimi nasema uwe na kiasi. Uwe na kiasi, uangalie na maisha unayoishi na uwezo wako wa kuwatunza wapate haki zao za msingi. Sasa unawezaje kucontrol hiyo? Mimi sikupeleki kwenye mambo ya kienyeji, mambo ya kutenda hata dhambi. Saa nyingine mwingine anasema ina maana mimba zikiingia, mchungaji tuzitoe. Mimi sijasema utoe mimba, wala sijasema ufanye namna nyingine yoyote. Nasema hivi, Mungu tunayemuomba akatoa watoto, tunaweza kumuomba akapunguza watoto, sio kuwaua. Anafunga tu. Sasa kama alifunga mtu mmoja asipate hata mmoja huyo, lakini Mungu alipoamua kufungua akafungua huyo mtu akapata watoto. Usisahau niliwahi kufundisha hilo somo la kukosa watoto. Lakini Mungu ana uwezo wote. Mungu hakuna jambo linalomshinda. Kwa hiyo kama mmepatana na mke wako kwamba mama, mke wangu tumepata watoto wanne, mimi nadhani hali inavyokwenda labda tupumzike kwanza, naweza nikasema hivi, baadaye hali ikiwa nzuri tuongeze hata wawili. Mimi nadhani tukipata watoto sita, mke wangu, wanatosha. Ni mfano tu. Sasa msije mkanitafsiri vibaya kwamba mimi sipendi watu wazae watoto. Napenda sana na ninaombea watu wazae watoto, nawaombea sana, na watu Mungu anawafungua. Lakini inapofikia mahali tunaona wanaendelea na hawana uwezo, wananirudia tena, mchungaji, sasa kama uliomba tukapata watoto, huwezi kuomba Mungu tena akasaidia tukafunga watoto sita wanatutosha, watoto wanne wanatosha. Ni mfano tu. Mwingine anasema mchungaji, ngoja nizae wengi, angalau wakifa watatu wabaki hata saba. Kwa hiyo nizae hata 10. Sasa ukienda na mahesabu hayo utakuwa pia unamkosea Mungu, kwa sababu hatuzai watoto ili wafe wengine waishi. Kwa hiyo mimi nasema Yeremia 32 ina jibu la moja kwa moja. Yeremia 32 naposema kumuomba Mungu nina maana kwamba Mungu anaweza mambo yote na kwake hakuna jambo linaloshindikana. Yeremia 32 ni ule mstari wa 26 na mpaka wa 27. Yeremia sura 32 sura ya 32 mstari wa 26 mpaka wa 27. Biblia inasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu anahoji. Na mimi nasema hakuna neno lolote gumu usiloliweza Mungu wetu, maana wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni yote katika yote na ndani ya yote. Wewe unafanya njia pasipokuwa na njia. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako Mungu wetu yanawezekana, na mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na ndio maana watumishi wako Mungu wetu tupo tunafanya kazi hii, na ndio mimi niko hapa natangaza kabisa kwamba tukimwomba Mungu atajibu, na maandiko yako hapa nitakupa. Ameturuhusu kuomba lolote na akafanya. Na mimi kama mchungaji nimethibitisha jambo hilo. Tumemwomba mambo mengi, Mungu amefanya, tena kwa imani, maana Mungu wetu tunamwendea kwa imani na yeye anajibu maombi. Na katika kujibu maombi hakuna gumu wala jepesi, ili mradi tumeomba katika mapenzi yake na tumeomba kwa imani. Na kama nitakavyokusomea hapa Yohana 14, nikusomee mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema namna hii: nanyi mkiomba lolote, sikiliza, tunawekwa wazi hapa na Yesu mwenyewe. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Amerudia tena kujieleza mwenyewe. Kwa hiyo neno lolote ni pamoja na kuomba asitishe au asimamishe, wala sio dhambi. Ndugu yangu, mnielewe, ni kiasi tu, na nitakavyozidi kusonga mbele na kupa maandiko utakuja kuona kwamba ninachokisema ni moja kwa moja ni ukweli, kwamba Lolote ni pamoja na hili. Mungu tunaomba utusaidie. Na safari hii labda hamjui kuomba au umeona haitoshi, mtuone watumishi wa Mungu tupo. Tuombe kwa ajili ya jambo hilo kama tunavyoombea ndoa ambazo zina miaka ya kutosha lakini hawajapata mtoto na wanapata shida katika maisha ya ndoa. Na ndoa ikikosa watoto pia lazima amani itishiwe kabisa kutoweka, na mahali pengine ndoa zinavunjika kwa ajili ya kukosa watoto. Sasa tunaomba na Mungu anamfungua yule mama. Labda ilikuwa ni tatizo la maombi tu, na labda Mungu alifunga mwenyewe kama tulivyosoma habari za Sara na Raheli na Lea na wote hao waliotangulia wa mama tuliwasoma katika somo langu lililopita. Lakini Mungu tena tukimuomba anasikia maombi yetu, anafungua. Mahali pengine tulisoma habari za Zakaria, akamlilia Mungu kwa ajili ya mke wake Elizabeth. Tasa hazai, ni mzee mpaka amekuwa wakongwe, lakini Mungu anamjibu kwamba nimesikia maombi yako Zakaria. Naona katika ukongwe wake akapata mtoto, na wengine na wengine. Sasa na sisi tunaomba. Kwa hiyo amesema lolote pamoja na hili. Tuendelee, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Narudia rudia kwa sababu najua mnaandika, tuko darasani. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15, Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, yani kwake Mungu, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba, au zile hoja au zile haja au yale mahitaji. Na huu ndio ujasiri tulionao, tukiomba jambo lolote katika mapenzi yake anasikia. Hili jambo liko katika mapenzi yake kabisa. Maana tunapoomba tunaomba tukitaja neno kiasi na tukitaja pia hali zetu. Baba, unaona hali zetu tulivyo na tunapenda sana watoto, lakini kwa kuwa umetuagiza pia kuwa na kiasi katika kila jambo, basi mimi naomba Baba utusaidie, tusaidie tu Baba, tuweze kuona namna kusimama uzao. Baadaye Mungu itakavyokupendeza tutaendelea, maana yote yako katika uwezo wako Mungu. Mungu anasikia, anajibu. Hapo hapo tu sura ya 3 waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 na 22, kuna neno pale linaunga mkono hii. Anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Kumbe kuna kufanya kutii amri zake na kufanya amri zake na kutii yote na kufanya yote yapendezayo machoni pake ili atusikie. Kwa hiyo sio swala la kuomba tu ili mradi kuomba na kupaza sauti juu, hapana. Lakini kuna pia kuwa katika mapenzi yake, lakini pia kuzishika amri zake, lakini pia kufanya mapenzi yake. Alafu mahali pengine anasema neno langu likijaa likikaa kwa wingi ndani yenu na kuyafanya yale ni waamuruyo, ombeni lolote nanyi mtapewa. Lakini pia kuomba kwa jina lake. Hapa Yesu amesema lolote mkiomba kwa jina langu mimi nitalifanya, nitamwomba Baba wa mbinguni atalifanya kwa ajili ya utukufu wake. Hapa mimi najua kwamba kuna mtu namsaidia kabisa kabisa. Maisha yanavyozidi kwenda na watoto tunawapenda, lakini tufanyeje? Na hatushauri watu watoe mimba, hatushauri watu wafanye 1 2 3, lakini tunashauri safari hii, mimi kama mchungaji sina njia nyingine naweza nikakushauri, nashauri njoo tuombe Mungu atatusikia kama alivyotusikia watu wakapata watoto. Lakini pia watoto wana haki zao, nilisema nitazitaja. Watoto wana haki zao. Kwa hiyo unapokataa kuja kuombewa kusimamisha uzao, lakini sijui kama naungwa mkono na watu. Watu wengine hawataniunga mkono kwa sababu kusimamisha uzao. Mzee, si Mungu amesema tujaze nchi. Tujaze nchi, lakini sisi tuna busara. Wanadamu tumeumbwa tofauti na wanyama. Wanyama hawana idadi, hawana idadi, na ndio maana mnyama anaweza akazaa watoto 12 kwa mpigo hapo hapo.
Kuna mnyama mwingine nasikia anazaa mpaka 20 kwa sababu hao ni wanyama, lakini wanadamu kwanza tumepewa heshima, tumeumbwa kwa mfano wake, lakini tukaambia tuvitawale hivyo vingine vyote, lakini pia tuna busara, tuna hekima. Naona kwa hiyo, alafu sisi tumepewa kuoa na kuolewa kina mama. Sasa kwa hiyo sisi tuna heshima kubwa sana mbele za Mungu, na sasa tunapokuwa na watoto ambao tunatunza na kuangalia haki zao, watoto mpaka wanajiona kwamba tuna wazazi, maana inafikia mahali kama haki zao hazitimizwi mpaka wanafikia mahali wanakuwa kama watoto ambao hawana wazazi, lakini wana wazazi. Twende, haki zao za msingi zipo, naomba nizitaje ili uzijue na ujipime hapo. Kwanza, haki ya kwanza ambayo mtoto au watoto wanahitaji kabisa, ninaomba uzijue. Tusifurahie kujaza dunia. Kwanza hatujapewa kujaza sisi wenyewe peke yetu. Kwanza kabisa, haki ya mtoto ni malezi. Mtoto ana haki, kama angekuwa anaweza akazungumza. Bahati mbaya ni vitoto vichanga, labda mtoto hajafikia kuzungumza, labda hata kama amefikia kuzungumza lakini anaona mambo hayaendi, haki yake ya msingi ni malezi ya wazazi. Malezi ya wazazi ni haki ya mtoto kabisa. Wazazi wenzangu, wanandoa wenzangu, Mungu ametubariki tumepata mtoto. Kazi yetu ya kwanza kabisa ni mtoto huyu kumpa malezi. Hilo ni agizo la Mungu. Mithali sura ya 22 ule mstari wa 6. Mithali sura ya 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa nianze na mstari huo, halafu nikuache nipumzike. Nikirudi sasa naanzia hapo hapo na mistari mingine inayohusu haki ya mtoto, malezi ya wazazi. Napumzika, lakini usiondoke, usiende mbali. Kipande kilichobaki ni kizuri sana. Mtazamaji wa Sibuka TV, sasa karibu tuendelee sehemu ya pili ya somo letu kuhusu kuandaa urithi. Kumbuka nipo kwenye sehemu ya haki za watoto. Haki kubwa nimesema ni urithi, lakini haki ya kwanza nimesema ni malezi. Watoto wanahitaji malezi yetu wazazi. Na hilo nadhani mnafahamu kwamba tunapata watoto lakini lazima tuwe na muda nao, kitu ambacho kwa sasa hivi ni ugomvi mkubwa hata kwa serikali ikiwakemea wazazi wengi hawana muda na watoto, na hata kwa mimi kama mchungaji nimethibitisha hivyo. Watoto unakuta wamepewa mahausigeli kulea, wamepewa, wanategemea shuleni watalea, wanategemea na watoto wengine kwa ajili ya uvivu wa wazazi kulea. Mtoto mchanga kabisa mdogo hivi amepelekwa boarding school. Sasa huyu mtoto mchanga anapelekwa boarding school, anapataje malezi ya wazazi? Na saa nyingine anakwenda huko boarding school, inatoa nafasi ya wazazi tena kutafuta mtoto mwingine, naona, au anapompa mtu amlelee, wanapata tena nafasi ya kujaza nchi. Lakini nimeshasema tujaze nchi, lakini kwa busara, na hatujaambiwa mtu mmoja kujaza nchi, tunashirikiana kuijaza. Kwa hiyo mtu uwe na watoto ambao ni kadiri yako, wazazi mnisikilize, ambao ni watoto mtaweza kuwalea wapate haki zao. Haki yao ya kwanza nimesema ni malezi. Na Mithali sura ya 22 mstari wa 6 nimesha kusomea, nasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo hayo ni malezi ya wazazi. Biblia inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, Wala usiache sheria ya mama yako. Narudia, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Kwa hiyo baba mafundisho, mama sheria, yote hiyo inatakiwa kuwa na mtoto. Mafundisho mengi baba uwe nayo kumfundisha mtoto, tunaishi hivi. Usisahau mtoto anakuwa amekaa tumboni mwa mama yake miezi 9, ni ulimwengu mwingine ule. Sasa amekuja duniani, ni ulimwengu mwingine tena. Na mimi nafundisha hivyo kwamba mtoto anapokuwa amezaliwa, tunampata huyu mtoto wetu huyu hapa, ndani ya moyo wake hana kitu chochote kilichomo kilichorekodiwa. Anaanza kurekodi anayoyaona, anayoyasikia. Kwa hiyo kama hapo nyumbani hakuna chochote, ina maana mtoto atakuwa na dakadaka, anadakia hayo anayoyapata huko pembeni pembeni. Kama kwa mfano umempa house girl awalelee mtoto, anayoyaona kwa house girl, anayoyasikia kwa house girl ni hayo hayo atachukua. Sasa inategemea kama huyu house girl au mtoto wa nyumbani wa ndani kama ana maadili mazuri, naona, au hata kama nyumbani hapo kuna mambo ya hovyo hovyo, ina maana huyu mtoto anayoyaona kila siku ndiye anarekodi ya hovyo hovyo, anayoyasikia ya kila siku ya ovyo ovyo hapo ndiye anarekodi ya hovyo yale yale. Sasa baadaye tunajikuta tuna watoto wa ajabu ajabu, na ndicho tunacho babaika nacho sasa hivi. Tunasema maadili yamemomonyoka, lakini ni pale ambapo watoto wamekosa malezi ya wazazi. Na ndio maana kama mnakumbuka nilikuwa na somo kuhusu malezi ya upande mmoja. Hapa wametajwa wote wawili, mafundisho ya baba, sheria ya mama. Mama atakazana na mtoto kumwelekeza katika jamii tunaishi hivi, mtu mzima anaamkiwa hivi, ukiitwa itika hivi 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 hivi, mambo mengi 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 ambayo mtoto tunapata tuna wajibu wa kumfundisha. Sasa watoto 100, sijui utakuwa unapiga kengele kwanza wanafika, alafu naanza kuwahutubia, utafanyaje sijui. Ina maana kwamba watoto 100 nimewataja baada ya kukusomea andiko la Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3. Wapo mtu kuzaa watoto 100 wakakosa maadili wote, na ye mwenyewe akakosa maziko, tumesoma pale. Lakini hiyo ni A. B yake sisi kama wazazi kwa watoto ili tuweze kufanikiwa katika malezi, lazima sisi wazazi tuwe kielelezo, tuwe kielelezo kwao watoto wenyewe, tuwe kielelezo kwao, kwa maana ya kwamba mtoto anapokuwa kama nilivyokuambia, anaiga au anakopi yote anayoyaona na anayoyasikia. Unaona? Sasa kama mama hana maadili yoyote, mtoto anaiga nini sasa? Kama baba hana maadili yoyote, mtoto anakopi nini? Kwa sababu maandiko yanasema hivi, nitakupa neno hapa. Mtoto wa kiume 100% anamwiga baba anavyofanya. Mtoto wa kike anamwiga mama 100% mama anavyofanya. Kwa hiyo kama mama hana maadili, hatutegemei kuwa na mtoto mwenye maadili. Baba hivyo hivyo. Kitabu cha Yohana ile sura ya 5, usikilize habari za baba na mtoto. Yohana Mtakatifu sura ya 5 ule mstari wa 19. Neno la Bwana linasema hivi kuhusu baba na mtoto: mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendaye mwana vile vile. Sasa baba au wazazi, ninaomba mjitambue hivyo kwamba kwa kuwa tuna kazi ya kuwalea watoto, tuwe vielelezo kwa watoto hawa, tuwe na maadili sisi wenyewe, ndipo somo litaeleweka. Sasa mimi ugomvi wangu uko pale pale, watoto 18, watoto 20. Sijui tunafanyaje hapo, kwa sababu kama baba ni mlevi, ina maana hiyo nyumba itakuwa ni klabu ya walevi, maana watoto wote lazima wawe walevi. Watavuta kwa nini? Kwa sababu inafikia mahali anawatuma kumletea hizo sigara dukani. Na wakishazifikisha sigara pale, anamwambia wewe Geoffrey au wewe Salumu, niwashie hiyo sigara. Mtoto anaanza kuwasha sigara bado mdogo, sio kwamba anavuta, anamwashia baba. Sasa sijawahi kuona mtu anawasha sigara kama mwenge hivi pembeni hivi, alafu kibiriti anafukuzia pembeni hivi, lazima aweke mdomoni hapa.
Yaani weka hapo usikie sasa uone. Pia anaweka hapo mdomoni hivi. Hapo anaweka hivi. Sasa sikia anapofanya hivi. Tumoshi tule tuchache hata akisema hatuteme, lakini kuna kamoja kadogo kameingia. Sasa kama akimaliza mwaka mzima tumoshi tudogo tudogo hutu, ameshakuwa mvutaji na ni mtoto. Sasa akienda huko boarding school ana kiu tayari ya kuvuta, au ameshakuwa na uraibu wa kuvuta, ameshakuwa addicted na uvutaji. Na safari hii hana fedha sasa kununua sigara, inabidi asokote makaratasi. Na safari hii sasa atakuta na wenzake wavuta bangi watashirikiana. Unakuja kuona tatizo, mtoto anarudi likizo ni mvutaji wa kutupa. Sasa akishaanza kuvuta akiwa mtoto, akija kuwa mtu mzima atakuwaje? Amechukua kwa baba. Sasa watoto 20 wote wavutaji au 10, tuseme tuwagawe sasa nusu, wavulana 10, wasichana 10. Maana na kwa mama nakuja huko sasa. Haya, watoto wote wa kiume 10 wanavuta. Tunakwenda kwa mama. Biblia inasema jinsi mama alivyo na mtu binti ndivyo alivyo. Ezekiel 16. Ezekiel sura 16 mstari wa 44. Mama sikiliza, Ezekiel 16 mstari wa 44. Tazama, kila mtu atumiaye mithali ataitumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Mahali pengine nikamwambia vijana wangu hawa ambao wanatafuta wachumba au wanatafuta kuoa, wanataka kuoa, naambia kama we ni mvivu wa kuomba, we tembelea nyumba ambayo umemwona binti umemtaka, hebu tembelea hiyo nyumba ushinde hapa asubuhi mpaka jioni. Ikiwezekana omba hata kibarua, watakupa kibarua chochote, ushinde pale unafanya doria. Usikie mama anavyomjibu baba, usikie mama anavyoishi hapa asubuhi mpaka jioni. Huyo binti unayetaka kumchukua yuko hivyo hivyo. Wanasema na vijana, nawaambia namna hiyo. Japokuwa ili upate mke original kutoka kwa Bwana lazima uingie kwenye maombi. Sasa mwingine anasema baba, si hatujui kuomba, tunafanyaje sasa? Mimi nasema ni hivyo. Kwa hiyo wazazi kuwa kielelezo. Sasa mimi na ugomvi wangu uko kwenye watoto 100, tunakuwaje kielelezo? Watoto 20 tunafanyaje? Kama hali ya mzazi ni mbaya, ina maana hapo nyumbani tuna wabaya 10, 20. Wa mama ni kahaba kwa mfano, anamtuma binti yake kupeleka hiki kwa wala yake kufanya hivyo. Samahani, maneno hayo nayatumia sio mazuri, lakini nafundisha sasa, na ndio maneno yanayotumika. Kwamba mama, mnatumia neno mchepuko, basi ana mchepuko wake mahali na anatuma binti, nenda kamwambie babako mdogo hivi na hivi na hivi. Binti huyu ni mkubwa au ni mdogo, lakini anakuwa na maadili hayo ya kwenda kwa mchepuko. Unategemea nini hapo? Lakini haki ya mtoto ya pili ni elimu. Elimu. Hata serikali imepiga kelele kabisa, watoto wasome. Na mimi naweka mkazo, wazazi wenzangu, wanandoa wenzangu, tuzae watoto, lakini tuwe na uwezo wa wote kuwapeleka shule. Wote kama Mungu alivyotujalia tukapata watoto, tuhakikishe watoto wanapata elimu, tena mpaka elimu ya juu kabisa, baadaye wapate kazi, baadaye wafanye biashara, watusaidie. Miaka inavyozidi kwenda tunazeeka. Lakini mzee unapozidi kuzeeka, mama na baba mnapozidi kuzeeka, na watoto wenu kama wanne, wote wana kazi zao, wote wana biashara zao, wote ni wasomi, mbona ni faida? Kwa hiyo mimi huwa nasema kuwekeza katika elimu ni kwa njia ya kusomesha watoto wetu. Kwa hiyo kama mna watoto hapo nyumbani, ni fungu lao kabisa kwenda shule kabisa kabisa, wasome wapate elimu, baadaye wawasaidie. Ni haki yake kabisa mtoto, wala hana haja kuomba kwamba baba, naomba unisomeshe. Yeye utamdai baadaye, akishasoma amemaliza, ameanza kazi, sasa unabaki kumtegemea yeye. Lakini kwa sasa wazazi, naomba tufunge vibwebwe. Najua hali ya uchumi sio nzuri, lakini ndio maana nimesema tuwe na watoto wa kadiri yetu tutakaoweza kuwapa haki zao za msingi. Haki ya pili, ya kwanza nimesema malezi, lakini ya pili elimu. Mithali sura ya 4 mstari wa 13, mstari ambao kila mtu anaujua kichwani. Mshike sana elimu, mkamate sana elimu. Biblia inasema Mithali sura ya 4 mstari wa 13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, Mshike, maana yeye ni uzima wako. Anaambiwa mtoto, lakini atasomeshwa na nani kama sio mzazi? Huwezi ukapeleka kwa kaka Morogoro akusomeshe, huwezi ukapeleka Umoja wa Mataifa wakusomeshe. Wewe sio hata ungekuwa mimi nisemeje sasa? Wewe sio yatima, I mean wewe sio mjane, wewe sio mmezaa watoto na wote mna nguvu zenu na wote ni wazima, lakini watoto wamewazidia. Wameshasoma wanne, wawili wako chuo kikuu kwa mfano, umejitahidi umefika hapo, lakini angalia wanaokuja sasa bado 6, 7, 8. Sasa katika hilo usije ukasahau pia kuna kuoa. Sasa kwenye harusi wao wana tabia ma MC kutuuliza, ehe, mzazi unatoa zawadi gani kwa mtoto wako anayeoa? Sasa ukijichongea ukasema huyu mimi nitampa nyumba na wavulana wako 7, hizo nyumba mzee 7 uziandae, zipo? Unaona, yani hapo uone mantiki, uone maana yangu ya kusema kwamba tuzae watoto tunaoweza kuwapa haki zao za msingi. Wakorintho wa pili ile sura ya ni mstari ambao watu wengi hawaujui, lakini nadhani mtanishukuru kuwapa huo mstari wa kuwekeza katika elimu. Biblia inasema namna hii. Tazama, hii ni mara ya tatu mimi kuwa tayari kuja kwenu, wala sitawaelemea, maana sivitafuti vitu vyenu, bali nawatafuta ninyi. Sasa ujumbe uko hapa. Maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa watoto. Ndio maana anasema kuwekeza kwenye elimu, kuwekeza kwa watoto. Wasomeshe watoto, nitumie Kiingereza kidogo hapo, as much as possible. Aende mpaka form 6, aende mpaka chuo kikuu, apate mpaka masters yake, awe daktari kama mimi hapa. Sasa hivi mimi wazazi wangu wangekuwa hai hata kabla hawajaenda mbele ya sheria, walikuwa na raha zote kwa sababu wamesomesha. Sasa iko raha katika kusomesha watoto wote na iko hasara kwa kuzembea kusomesha watoto. Na wazungu wanasema if you think education is expensive, try ignorance. Kwa Kiswahili anasema kama unadhani elimu ni ghali, jaribu ujinga. Siku ambayo umeamua watoto wa kiume 8 wote hawajasoma hata hawajamaliza hata la 7, lakini asubuhi mpaka jioni wanategemea wewe hapo nyumbani, kuanzia wanapoamka, dawa ya mswaki mpaka kuoga mpaka chai mpaka chakula cha mchana. Watatoka hapo watazurura kwenye vijiwe, wote wanarudi kula mchana. Wanakula chakula kipi? Cha nani? Chai wanakunywa ya nani? Naona sasa unaweza ukaona hasara iliyopo hapo. Tena nimetoa mfano wa kula tu chakula. Sasa hebu fikiria sasa, sio chakula this time ni tabia, tabia mbaya kwa mfano. Hawa ni wasukuma mkokoteni. Sisemi kwamba sukuma mkokoteni sio watu, lakini sasa ni kazi ambayo ya aina hiyo. Huko angalia, tangu asubuhi mpaka jioni, msukuma mkokoteni ameshafanya mambo mangapi? Kwanza kuvuta bangi inaweza ikawa hata kama haitaki atajifunza kampani aliyo nayo kule. Naona haya mabinti umewaweka hapa hawajasoma wote. Utaepukaje kuwa na machangudoa hapo nyumbani mzazi? Unione, yani mnielewe ninachotaka kusema hapo ni hicho. Lakini unaonaje raha ikoje? Mtoto wako wa kwanza ni DC mahali fulani, mtoto wako wa pili ni manager mahali fulani, mtoto wako binti yako wa pili wa tatu ni mkurugenzi mahali fulani, hivyo hivyo hivyo. Oh, mi nadhani ni raha, raha kubwa sana, raha kubwa sana. Na kutoka kusomesha watoto hasara yake ndio hiyo. Lakini tunarudi pale pale, labda nikuhurumie. Unasomeshaje watoto 10, 15? Unatamani wasome, ni kweli, lakini uwezo. Sasa ninapokuambia tuombe Mungu asitishe, nadhani hapo sasa unaungana na mimi kabisa. Urithi, na ndiyo kichwa cha habari, kuandaa urithi, na ni haki ya watoto. Biblia inasema tuandae urithi kwa ajili ya watoto wetu. Takupa andiko hapa, anakwenda mbali zaidi mpaka hata kwa watoto wa watoto wetu. Mithali sura ya 13 mstari wa 22. Usije ukasema kila mtoto atajitahidi mwenyewe. Hapana, atajitahidije? Lakini lazima apate urithi kwa wazazi.
Na safari hii kama umemrithisha elimu, unaweza ukaniunga mkono jinsi ilivyo rahisi sasa, hata ukifikia mali pa urithi wa mali zingine. Lakini mimi naanzia na mali kwanza. Mithali sura ya 13 mstari wa 22, Biblia inasema hivi. Anasema mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Lakini mimi konsani yangu kubwa na ninachokihitaji hapo usikilize, mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Kama mimi hapa ni babu, nianze kufikiria namna ya kuwapa urithi watoto wa watoto wangu. Sasa kama watoto wangu ni 20 na wajukuu zangu ni 60, nafanyaje? Maana kama watoto ni 20, na maana sasa wajukuu pia wataongezeka idadi. Lakini nina jukumu la Mungu hapa kwamba niwe na urithi juu yao. Na Mithali 19, ili niongee moja kwa moja, mstari wa 14 anatajwa baba. Anatajwa baba. Mithali 19 mstari wa 14 anasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye. Niishie hapo hapo tu. Mstari wa 14, Mithali sura ya 19. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye. Imetajwa mpaka nyumba, mimi nataja mpaka mali. Tena amesema na jamani, mnielewe hapo. Yaani hivi ni vitu vya msingi sana vya kuvijua. Alafu na fedha zimetajwa hapo, mali zimetajwa hapo, vitu. Baba lazima uwe na vitu hivyo wakati ukiwa mzima, kama unataka kuondoka vizuri hapa juu ya uso wa dunia. Ni kweli ukiondoka hujui kinachoendelea, lakini kama umeondoka hivi hivi huku nakoelekea, utakuta nitakwambia pia watoto wengine wanarithishwa na madeni ya wazazi wao. Baba ameondoka, watoto wanawekwa kitimoto kulipa yale madeni. Sasa tunatakiwa kuwarithisha mali na nyumba na fedha na vitu vyetu. Ehe. Sasa kama umetangulia kumrithisha elimu, nimesema una nafuu wewe, lakini kama watoto wamekuzidi kimo, ni wengi zaidi, unafanyaje? Na mambo yote haya ni gharama na ni maandalizi ya mzazi, baba na mama. Sasa hapo mnielewe kabisa kwamba ni sasa swala la madeni pia nadhani nichomekeze moja kwa moja, huenda nikaishi hapo kwa leo, kwamba imethibitika hapa wazazi wengine wanaishi hapa juu ya uso wa dunia bila kiasi. Unajua, kama ningefundisha somo la madeni ni kwamba mtu anaingia kukopa pale ambapo anataka kitu kabla ya wakati wake kufika. Yaani ukumbuke kwamba kila jambo hapa linatendeka au linafanyika kwa mpango wa Mungu. Yaani wakati wa Mungu ukifika nitanunua gari, wakati wa Mungu ukifika nitajenga nyumba, wakati wa Mungu ukifika nitanunua suti siku ya Christmas. Kama wakati wa Mungu hajafika nitavaa kilichopo. Kama wakati wa Mungu haujafika kujenga nyumba nitaendelea kuwa mpangaji, lakini ikifikia wakati wa Mungu nitajenga. Na mimi katika hilo watu nawatiaga moyo, nasema kujenga nyumba ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Huna haja kujibana sana mpaka unafikia mahali unakosea. Lakini ni muhimu kuwa na nyumba umri fulani ukifika. Kuna umri fulani ambao hata ukisema napanga mahali fulani haiendi kabisa akilini mwa watu. Kwa hiyo unakwenda unajikadiria kwamba niweke akiba. Sasa ndio lile somo langu la akiba, kama mnakumbuka, nasema ule unaweka, ule unaweka, ule unaweka, usile vyote. Wengine wanakopa mpaka chakula. Duka hili akikopa akashindwa kulipa mwezi huu, anahamia duka lingine. Sasa unafariki ghafla, kwa mfano, hautaepuka pale wanaposoma historia ya marehemu. Na mahali pengine mwisho mwisho kabisa pale unasikia yule anayesoma historia anasema, jamani, samahani sana ndugu zangu, hiyo ndio historia ya marehemu, lakini tangazo la mwisho, kama kuna mtu alikuwa anamdai marehemu, ukoo tupo tayari kuchukua hilo deni, familia tupo tayari, tunaomba nyoshe mkono tuchukue. Unaona mikono zaidi ya mitatu inainuliwa pale, tayari amani katika familia inaanza kutoweka pale. Mtu wa kwanza anaambiwa, ehe, deni bwana. Anasema hilo gari mnaliona hapo mheshimiwa, samani lakini poleni ndugu zangu, kwanza ni pole ya wote.
Marehemu alikuwa mteja wetu mzuri, alikopa milioni 30 akachukua hilo gari, lakini alikuwa amejitahidi amelipa milioni 16. Hizo zingine naomba tuwape labda miezi 3 mkamilishe hilo deni, ndugu zangu. Samani, lakini tuko pamoja katika msiba huu. Miezi 3 mjitahidi muondoe hilo deni, vinginevyo kwa kweli sheria itabidi ichukue mkondo. Sasa hapa watoto wameshachukua deni, wamerithi deni, walifikiri watarithishwa gari, wanarithishwa deni la kulipa. Twende, sikiliza we mwenyewe, sikiliza Mathayo 18. Hiki ninachokisema kipo na kilitokea. Kama tunasoma maandiko, ina maana hata sasa hivi tuna watu wa namna hiyo, na hivi ninavyozungumza kuna mtu anasema, mzee, hapo umenisaidia kwa kweli, nikimaliza deni hili sikopi tena. Mithali 18 mstari wa 23 mpaka wa 25, Biblia inasema hivi: Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake, na alipoanza kuifanya aliletewa mtu mmoja awiwaye, yani anayedaiwa talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Ni kweli umeondoka, hujui kinachoendelea, lakini umeacha gumzo huku nyuma. Hatuwezi kuacha kuzungumza. Sasa jamani, hiyo risala umeisikia? Sasa itakuwaje? Ih, kumbe mbwembwe zote na gari hivi alikuwa anatusimulia vumbi, anaturushia matope, kumbe la mkopo. Sasa huyu amemaliza, anainua tena mwingine. Mimi moja mbili tatu, watu kama sita, wote madeni. Sasa msiba umechafuka, hali ya hewa imebadilika pale, watu wanalia kilio cha pili. Unafikiri wamemkumbuka marehemu, lakini wanalia kilio cha huo msiba wa madeni. Sikia Wafalme wa Pili sura ya 4. Kuna mtu namsaidia hapa. Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema namna hii: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha nabii akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa ni mcha Bwana. Naam, aliyemuwia, yani anayemdai, amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa, lilipwe deni. Sasa unaweza ukaona jinsi unavyoweza kuingia kwenye shida na aibu. Mahali pengine watu wanasema afadhali aibu, kubali aibu kuliko fedhea, au lawama kuliko fedhea. Sasa fedhea ndio hiyo, unapofikia mahali unauzwa au anauzwa mkeo au watoto, na wewe umeshaondoka, lakini natoka tangazo kama hili, mjana ananyosha mkono, wewe unajua baba ilivyokuwa, mtumishi wangu ni mcha Mungu, alikuwa mwaminifu, lakini alikuwa na deni na huyu anayemdai amekuja, na sasa sina uwezo wa kulipa hilo deni, kwa hiyo wanangu wawili wanaenda kutumika huko kama watumwa, nisaidie mheshimiwa. Kwa hiyo hilo liko hivyo bwana. Hilo liko hivyo, mtumishi wa Bwana, haya mambo yapo, haya mambo yapo. Kwa hiyo hiyo ni haki ya tatu, lakini haki ya nne nadhani kama muda unaruhusu, muda hauwezi kuruhusu kwa sababu wanasema wakati ni ukuta, na kwa kuwa hili somo sio refu sana, lakini nadhani nikija somo lijalo nimalizie kipengele cha hiki haki za watoto, alafu sasa niingie kwenye kuandika wosia. Sasa nakutamanisha usikose somo lijalo. Somo lijalo nitamalizia haki za watoto, alafu nitaongelea kuhusu kuandika au kuandaa wosia ambayo ni konsani ya kila mtu. Tumeshuhudia kabisa mahali pengi ambapo watu wameondoka bila kuandika wosia, migogoro iliyotokea kwa mjane na yatima waliobaki. Watu wakajitokeza wa aina mbalimbali kutaka kuwadhulumu hawa kwa sababu wosia hamna, na kama wosia hamna inabidi iandaliwe sasa kitu kingine ambacho sasa ni kinyume au hakitakuwa na faida kwa watu waliobaki. Sasa ndugu zangu, mimi nadhani katika kuandaa urithi utakuwa umepata kitu cha kuanza nacho. Ikija somo lijalo nitakamilisha somo langu hili la kuandaa urithi, kwa Somo lijalo nitamalizia na kipengele cha kuandaa wosia. Malizie hapo na nikushukuru sana kwa uvumilivu wako na kunisikiliza. Nadhani umepata faida. Nikuache tu na namba zangu nikutajie kabisa, tuendelee kusaidiana. 0767 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Namba yangu nyingine ni 0784 493 793. Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi, Kanisa EAGT Kiloleli, Mwanza. Mungu akubariki sana kwa kuwa na muda na mimi, lakini nikwambie kabisa kwamba Sibuka TV tumeandaa masomo haya kwa ajili ya kuisaidia jamii na kuwarudisha kabisa katika maadili ambayo yalishamomonyoka kabisa. Nadhani unaniunga mkono kwa masomo yangu yaliyopita ni mengi sana. Jenga shauku ya kutuona tena kila Jumatano huwa niko hewani, kila Jumatano saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, lakini kipindi kinarudiwa Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Jumamosi kinarudiwa saa 6:30 mpaka saa 7:30. Kama una kingamuzi cha Azam kwenye channel ya Other Channels, channel namba 008 utaikuta Sibuka TV. Ndugu yangu, asante sana. Ninaomba sasa nikuombee, nikuache katika amani ya Bwana. Baba Mungu Takatifu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye amevumilia kutumia muda wote wake kusikiliza kupitia kinywa changu. Najua ya kwamba amepata faida. Ninachokuomba Baba, endelea kuwasaidia watu wako na kuwapa tafsiri kamili ya neno hili ambalo limekuja kwetu leo. Endelea kuwasaidia kuwa watendaji, maana mambo haya yanatuhusu sisi sote. Mambo haya ni swala mtambuka kabisa, linamhusu kila mtu na tunapata faida, ikiwepo sifa yoyote na utukufu. Baba, nazirudisha kwako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bye.